Mtazamaji wa EAST Africa TV, karibu katika dondoo za michezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya leo, ikiwa ni Alhamisi ya Machi 31, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianzia hapa nyumbani katika uzinduzi wa kampeni ya hamasa ya klabu ya Simba iliyofanyika jana kuwahamasisha mashabiki wajitokeze kwa wingi uwanjani Jumapili hii katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Gendarmerie Nationale, kampeni ambayo ilizinduliwa na mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu katika kituo cha mabasi cha John Pombe Magufuli. Mwenyekiti Mangungu aliahidi kutoa tiketi 200 kwa vikundi mbalimbali na matawi ya klabu hiyo kwa ajili ya kuongeza hamasa, ambapo utaratibu mzuri utawekwa wa jinsi ya kugawa tiketi hizo. Naye meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali alisema kesho Ijumaa kutakuwa na kampeni nyingine kubwa ambapo watapanda train kuanzia kituo cha Kamata hadi Pugu, na humo ndani kutakuwa na burudani mbalimbali pamoja na kuongea na mashabiki wa klabu hiyo. Wapinzani wa Simba Union Sportive Gendarmerie Nationale wanatarajiwa kuwasili leo nchini Tanzania. Kwingineko, baada ya mataifa manne kati ya matano yatakayowakilisha Afrika katika michuano ya kombe la dunia baadaye mwaka huu kufanya vizuri wakiwa na makocha wazawa wa nchi zao, inaonekana imani imeongezeka kwa baadhi ya nchi za Afrika na kuwaamini makocha wenye asili ya nchi zao baada ya kuwepo kwa taarifa kutoka kwa jiji la Abidjan nchini Ivory Coast zinazodai kuwa kocha Patrice Beaumelle anayeinoa timu ya taifa ya nchi hiyo kwa sasa hataongezewa mkataba, huku chama cha soka nchini humo kikiwa tayari kuanza mazungumzo na gwiji Habib Kolo Toure ili kuchukua mikoba ya kuifundisha taifa hilo. Toure kwa sasa ni mmoja kati ya wasaidizi wa kocha Brendan Rodgers katika klabu ya Leicester City inayoshiriki ligi kuu ya nchini England. Wawakilishi wa Afrika katika kombe la dunia ni Ghana, the Black Stars wakiongozwa na kocha Otto Addo, Cameroon the Indomitable Lion ikiongozwa na kocha Rigobert Song, huku Aliou Cisse akiongoza Simba wa Teranga Senegal na Jadel Kadri akiongoza taifa la Tunisia. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutajibu swali letu la jana lililouliza taifa gani kinara wa kutoa kombe la dunia na wamechukua kombe hilo mara ngapi? Na jibu ni Brazil ndio vinara wa kutoa kombe la dunia mara nyingi zaidi, wakiwa wamelitwaa kombe hilo mara 5. Na sasa uchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya siku ya leo inayouliza mara ya mwisho Zlatan Ibrahimovic kushiriki kombe la dunia ilikuwa mwaka gani? Majibu ya swali hili utayapata kesho hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, baada ya kampuni ya Adidas kuzindua mpira rasmi wa kombe la dunia la Qatar 2022 uitwao Al Rihla, jina lililotokana na neno la Kiarabu lenye maana ya safari. Na mpira huo umeongezwa usanifu na kuwekwa bendera ya taifa ya mwenyeji Qatar, na FIFA wameusifu mpira huo na kusema utawafurahisha nyota watakaoucheza kwenye mashindano hayo makubwa zaidi ya soka duniani. Huu ni mpira wa 14 mfululizo ambao Adidas imeunda kwa ajili ya kombe la dunia la FIFA, na umeundwa kusaidia kasi ya mchezo, kwani unasafiri kwa kasi zaidi kuliko mpira wowote uliopata kutumika katika historia ya mashindano hayo ya soka. Na mpira huu ni mpira wa kwanza wa kombe la dunia kutengenezwa kwa wino na gundi za maji pekee. Na kwingineko, ligi kuu ya nchini England inatarajia kuruhusu mabadiliko ya wachezaji watano kuanzia msimu ujao 2022 2023. Ikumbukwe tangu kutokea kwa athari za COVID-19, timu ziliruhusiwa kutumia mabadiliko ya wachezaji watano kutokana na mrundikano wa michezo na kuvurugika kwa ratiba. Lakini ligi kuu ya England wao walirudi kwenye utaratibu wa kawaida wa mabadiliko ya wachezaji watatu mwanzoni mwa msimu huu, na makocha kama Jurgen Klopp wa Liverpool na Pep Guardiola wa Manchester City walalamikia suala hilo la kufanya mabadiliko ya wachezaji watano, lakini walikutana na upinzani kutoka kwa makocha wa vilabu vidogo. Lakini bado kuna imani kubwa kwamba kwenye kikao cha kesho Ijumaa cha shirikisho linalotengeneza sheria za soka IFAB wataruhusu sheria ya mabadiliko ya wachezaji watano kuwa ni utaratibu wa kudumu. Upande wa Touchline leo mchambuzi wetu anatupa mwongozo wa event ya kuwapa zawadi washindi wa mwezi Machi wa East Africa Radio Fantasy League.
Tarehe 2 mwezi wa 4 2022 itakuwa siku ya Jumamosi. Itakuwa siku mahususi kwa ajili ya kukabidhi zawadi kwa washindi wa EA Radio Fantasy League mwezi Machi, ambapo Ibrahim Idi Mlambo yeye ni mshindi wa tatu, atajishindia 100,000, lakini Kodi Okone mshindi wa pili atajishindia 150,000. Nasri Nchimbi ni bingwa wa EA Radio Fantasy mwezi March, atajishindia 200,000 kingamuzi kutoka DStv, ndani yake kuna kifurushi ya DStv Poa. Hili zoezi la kuwakabidhi zawadi tutalifanya Bunju B, eneo la kijanja kabisa linaitwa Riverwood, ambapo tutatazama mchezo wa ligi kuu England, Manchester United dhidi ya Leicester City saa 1:30 usiku. Kwa hiyo sogea Riverwood, Bunju B, eneo lina screen za kutosha, tutatazama mechi kama mtu unamuona live, vyakula, muziki, lakini pia parking ya kutosha, bila kusahau kuna upepo mwanana, tunajua ipo karibu na bahari. Kwa hiyo Riverwood ndiyo habari ya mjini.
Kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EAST Africa TV.